Tusonge mbele sasa kwenye biashara, ni kuwa wabunge katika Bunge la Kitaifa wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa kila eneo la nchi lina kituo cha kidijitali ili kuwezesha vijana wengi kunufaika na kazi za mitandaoni kupitia kwa mipango ama kupitia kwa mpango wa Ajira Digital ambao sasa umeshuhudia maelfu ya vijana wakijiandikisha. Haya na mengine mengi ni kwenye Kapu la Biashara.
Wabunge katika Bunge la Kitaifa wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kila eneo la nchi lina kituo cha kidijitali kuwawezesha vijana wengi kunufaika na kazi za mitandaoni. Wakiongozwa na mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi, wameiomba serikali kuu kushughulikia changamoto za ukosefu wa kompyuta za kutosha, intaneti na kukatika kwa umeme ili vijana wengi wanufaike.
When you look at the Act 25(2)(a), we decided now to agree that the Constituency Development Fund can assist the different hubs that we have in terms of paying the current expenditures that they face, which was a challenge before. So the challenges of internet, the challenges of having desktops, the challenges of even having, at least in Kirinyaga you have the hub, but the president is insisting that you must take it to the wards.
Kwingineko, kamati ya Bunge la Kitaifa ya Biashara imeanzisha mchakato wa kushirikisha umma kuhusu mswada mpya wa vyama vya ushirika ambao unalenga kuboresha usimamizi wa harakati za ushirika na kuboresha utawala nchini. Akizungumza wakati wa mkutano wa kushirikisha umma kaunti ya Kirinyaga katika jimbo la Gichugu, mbunge Gichimu Githinji amedokeza kwamba harakati za ushirika zimekuwa zikikumbana na changamoto nyingi kutokana na usimamizi duni na wizi wa fedha za wakulima.
We expect that upon the passage of this bill into act, governance issues will be a thing of the past. The mismanagement, the embezzlement of funds, and we know many cooperative societies across the country who have been masquerading as a genuine cooperative society, but some have been pyramid that have been swindling people.
Wakati huo huo, pendekezo la Wizara ya Afya kujumuisha maonyo ya kiafya kwenye bidhaa za nikotini zisizo hatari linazidi kuibua mjadala mkali kutoka kwa wadau mbalimbali, huku kukiwa na upinzani kutoka kwa sekta ya biashara ya tumbaku. Washikadau kutoka sekta hiyo wamepinga pendekezo hilo, wakisema bidhaa zisizo za tumbaku zimethibitishwa kutokuwa na athari za kiafya kwa watumiaji.
Specifically on combustible cigarettes, we are supportive of graphic health warnings. All we're saying is that the graphic health warnings that are applied or are being proposed need to be factual, need to be evidence-based. Yeah, need to be evidence-based. So provided those parameters are met, we don't have any issue on graphic health warning on cigarettes. However, when you look at the novel products, we believe that some of the graphic health warnings being proposed do not recognize the science of the product and the risk profile of those products.
Martin Macharia, Look Up TV.